Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtazamaji wetu, tuko hapa kuzungumza au kuhitimisha kuhusu Roho Mtakatifu na mtoto. Mtoto ambaye amekuwa akimfuata Bwana Yesu, basi leo tunataka tumalizie kuhusu Roho Mtakatifu na wewe. Lakini kwanza tufunge macho yetu na kumwomba Mungu. Baba ubarikiwe, Baba utukuzwe, Baba uhimidiwe. Asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa sababu wewe ni yeye jana, leo na hata milele. Nasi Bwana, wakati huu tunayo nafasi, Mungu mkuu, ya kumzungumzia mbarikiwa Roho Mtakatifu na mtoto. Ninaomba Bwana ututangulie. Asante Bwana, tunakuja kwako ni kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Karibu Bwana, useme pamoja nasi, sema na watazamaji kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Roho Mtakatifu umesema kwamba ni muhimu. Ni muhimu sio kwa mtu mzima tu, lakini pia hata kwa mtoto mdogo. Kwa nini? Kwa sababu hata mtoto mdogo naye ana majaribu ambayo anapambana nayo. Majaribu alionayo mtoto au changamoto alizonazo mtoto kwa umri wake na kwa kiwango chake ni makubwa sawa sawa na wewe mtu mzima unapokutana na changamoto na majaribu kutoka kwa shetani. Na shetani anapeleka watu motoni, sio watu wazima tu, lakini hata watoto wadogo. Yeye raha yake ni kuona watu wanapelekwa motoni. Na tukikumbuka kwamba hata katika gharika hakuna hata mtoto mmoja aliyeokoka. Haimaanishi kwamba wakati wa gharika ile ya Nuhu hawakuwepo watoto, walikuwepo watoto, walikuwa wanazaliwa. Kwa hiyo hatuoni mtoto yeyote kuokoka katika ile gharika. Kwa hata leo hivyo hivyo, shetani haoni vibaya kukokota watoto wote walioko duniani na kuwapeleka motoni. Ndiyo jukumu lake kubwa ambalo amejichukulia. Na kwa hiyo tunahitaji nguvu ya kushindana na shetani. Mtoto hana ujuzi wa kushindana na shetani. Kama vile wewe mtu mzima usivyo na ujuzi wa kushindana na shetani, hivyo hivyo na mtoto naye ni zaidi sana. Na yupo ambaye anamjua shetani tangu kabla ya kuumbwa kwake mwenyewe mpaka kuumbwa kuwa malaika mzuri, baadaye akageuka. Roho Mtakatifu alikuwepo anamuona, na Roho Mtakatifu amekuwa akipambana naye nyakati zote. Kwa hiyo ana ujuzi, anayo experience, ana ujuzi wa kutosha sana wa kupambana na shetani. Na kama tunajua iko nguvu yaweza kupambana na shetani, hatuwezi kuiacha pembeni. Mtoto mdogo unamhitaji Roho Mtakatifu aweze kukupigania katika eneo hili. Roho Mtakatifu, Yesu alimsema kwamba yeye ni msaidizi. Ukiangalia Yohana, Injili ya Yohana, sura ya 14 na mstari wa 26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Haleluya! Kazi za Roho Mtakatifu: kufundisha, kukumbusha, kufariji, kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama anafundisha ni mwalimu, mshauri, atakushauri vizuri, anakumbusha. Tena Roho Mtakatifu ni mfariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu atakufaa wewe hata kama ni mtu uliyetekwa. Kwa mfano, tunamwona mtu mmoja aliyetekwa katika zama zetu hizi hizi, aliokolewa kwa kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Aliponena kwa ile lugha, wale watekaji wake walimwacha.
Wakamkimbia, wakamwacha na silaha na gari na kila kitu, mradi walikimbia. Ni nini Mungu alichofanya wakati huyu mtumishi wa Mungu alipokuwa ananena kwa lugha? Hatujui. Lakini kumbuka mtoto, unaponena kwa lugha wewe huelewi kile unachokinena, lakini ule ulimwengu wa roho ambao ndio unauaddress wewe, unaongea na ulimwengu wa roho, uongei na wanadamu. Ule ulimwengu wa roho unajipanga sawasawa na sala yako unayoiomba katika lugha. Kwa hiyo si ajabu alikuwa anatoa maamrisho kwa malaika wa Mungu kuanza kujitokeza na kuwatisha wale au kuwapiga wale maadui wale watekaji mpaka wakamwachia. Kwa hiyo mtoto, unaweza ukaona, unasikiaga watoto wengine wanatekwa. Kumbe wewe unapotekwa, kwa mfano kama imetokea, usiseme kwa Kiswahili wala kwa lugha wanayoielewa watekaji. Wakikuuliza maswali, wewe jibu katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtoto, ni muhimu ujawe Roho Mtakatifu na unene kwa lugha. Tafuta sana kujaa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Usirizike kukaa hivi hivi bila kujaa Roho Mtakatifu na unene kwa lugha. Na unaponena, jifunze kuendelea kunena sana. Unene mara kwa mara sana. Unene mara kwa mara sana mpaka pale Roho Mtakatifu atakapo, kwa sababu ukiangalia katika Wakorinto sura ya 14, Wakorinto sura ya 14, Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 4, Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Unajijenga vipi? Unaona mtu amejengwa kiasi kwamba hata akipigwa risasi, risasi haingii. Nini? Amejijenga kwa kunena kwa lugha. Kaa unakaa lisali moja huko unanena kwa lugha, huko unajijenga. Watu wanakasirika kunena kwa lugha, mbona sielewi? Sio lazima uelewe wewe, sio lazima uelewe kila kitu ili upate faida kwa hicho kitu unachokifanya. Mungu amesema, yeye anajua anachokifanya, anajua ni kwa nini ametumia lugha kama njia ya kuijenga nafsi ya mtu. Na inapojengwa inakuwaje? Hatujui, lakini tunaona matokeo yake. Haleluya. Kama vile hujui jinsi umeme unavyofanana, hujawahi kuona. Hatuwezi kutumia kitu ambacho hatujawahi kukiona. Hapana, tunakiona kwa matendo yake, tunakiona kwa matunda yake, tunakiona kwa matokeo mazuri ya umeme. Ni sawa na Roho Mtakatifu. Humuoni Roho Mtakatifu, unanena lugha, huielewi maneno unayoyasema. Saa ingine hata sio maneno mazuri kwenye lugha yako wewe, lakini vyovyote vile, lakini Mungu anaitumia kama njia ya kukujenga wewe katika nafsi yako. Kwa hiyo anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Ni nani? Roho Mtakatifu anakujenga, na tunaweza tukaona matokeo ya watu waliojengwa. Mtu mwingine alikuwa baharini anapigwa risasi na baba yake kwamba ni kwa nini umekataa kurudi kwenye dini yetu, unaingia kwenye hii dini ya ulokole ya kumwamini Yesu, hatuitaki tu, hatuitambui. Kwa hiyo kama wewe au tutaki basi twende baharini. Anampiga risasi, risasi haitoki. Akimlenga risasi haitoki. Ni mtu analengwa baharini risasi ili kwanza kabla ya kulengwa ameambiwa afanye maamuzi ya mwisho. Akasema nimeshaamua kumfuata Yesu, siwezi kurudi nyuma. Sema sawa. Sasa akampiga risasi. Kila akijaribu kumpiga risasi haitoki. Akilenga angani risasi inatoka. Ikathibitika kabisa kwamba ni kwamba yeye huyu ukimlenga risasi haitoki. Nani anayefanya hivyo? Ni Mungu. Jinsi gani amemfanya huyu mtu akawa na nguvu kiasi kwamba hata akilengwa risasi haitoki. Kumbuka, ambaye hawezi kulengwa risasi ni Mungu. Na wewe umemjaa Mungu, nena kwa lugha sana. Mtoto mdogo, unapompata Roho Mtakatifu, nena kwa lugha ili uweze kujijenga. Utajua ni lini wewe utahitaji silaha ya namna hiyo. Biblia inasema tuvae silaha zote. Naposema kuvaa silaha zote ni kwamba exercises zote zinazotakiwa kwa ajili ya maisha yako ya rohoni zifanye kwa bidii, uhakikishe sehemu yako umefanya. Wewe umenena kwa lugha, hukujua kilichoendelea, lakini Mungu ambaye alikuagiza kwamba unene sana kwa lugha, umenena wewe, unakuta kumbe amekujenga mpaka risasi haipenyi wala risasi haitoki kwenye bunduki na kuogopa wewe.
Tunaye Mungu mkuu wapendwa, watoto wadogo, tunaye Mungu mkuu ambaye atatembea na wewe kila mahali, atakusaidia katika maeneo yote. Mtu anatekwa hapo, ananena kwa lugha. Ukimuuliza swali lolote, wale majambazi anawajibu katika lugha, mwishoni wanatimka kwa sababu wamemuona Mungu ambaye anawatisha, wanaacha silaha zao na kila kitu na gari na nini, kwa sababu wewe umejaa Mungu. Kwa hiyo tutajaa Mungu, tutajaa Mungu pale ambapo tutamtumia huyu Roho Mtakatifu aweze kutusaidia katika eneo hili. Sio eneo hilo tu, hata katika masomo. Katika Biblia imeandikwa mahali fulani kwamba utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ni hii, ifuate. Unaweza kabisa pale uka substitute au ukaweka yale maneno mbadala, badala ya kusema utasikia njia, akakwambia anasema katika Isaya 30:21, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Naweza nikaweka maneno haya vizuri tu yakawa haijapoteza maana. Jibu ni hili la mtihani, andika. Unaona, unapoulizwa maswali magumu katika mitihani darasani kwako, unaonyeshwa cha kuandika. Imewahi kutokea, sio mara moja, sio mara mbili, watu wamepata haya yakitokea katika maisha yao. Kwa hiyo, kwa nini wewe uendelee kuwa peke yako wakati yuko msaada wa kukusaidia? Yuko Roho Mtakatifu ambaye ni msaada kamili, ambaye atakusaidia mahali pagumu. Na kama yuko tayari kutusaidia, na njia tu ya kumpokea ni rahisi tu, ni kuwa na hamu na yeye. Na mimi masomo yangu na mahimizo yangu ni ili umjue Roho Mtakatifu alivyo wa maana na wa thamani kwako, na aliye na kiu na hamu ya kuingia katika maisha yako, ili uwe na kiu ya kumpata Roho Mtakatifu. Na ukimpata, haya yatatokea katika maisha yako. Roho Mtakatifu anatafuta mahali pa kukaa duniani humu, sio kukaa kwenye miti huko nje na wapi na wapi. Yeye mahali pake pa kukaa ni katika maisha ya wanadamu. Anasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hata wewe jiseme, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ukikusudia, ukimaanisha kutoka kwenye kilindi cha moyo wako. Na Mungu anaahidi hivi kwa wale ambao wanamtafuta, wanamuomba Roho Mtakatifu. Ameahidi akasema, maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kwa maneno haya tunajua yeyote atakayetamka mbele za Mungu, Baba, ninamwomba Roho Mtakatifu, haraka Baba atamjaza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe umemaanisha kutoka kwenye kilindi cha moyo wako, umekusudia, una hamu na Roho Mtakatifu, unamhitaji akusaidie, akuimarishe, akugeuze kuwa na sura ya Mungu. Maana yeye anapoingia katika maisha yako anakufanya uwe mfano wa Yesu Kristo hapa duniani. Hatua zako zitakuwa kama za Yesu Kristo. Wewe hutakuwa unachukuliwa na wachawi kirahisi rahisi, maana unawatambua, unawaona, maana na wewe umo rohoni. Kwa sababu hiyo, wewe ambao umemtamani Roho Mtakatifu, faida hizi zipatikane katika maisha yako, basi ni kuwa na kiu tu, ni kumwambia Mungu Baba akupe Roho Mtakatifu. Wala sio lazima mtu akuwekee mikono au nini, japo hata kwa mikono ndio unaweza ukawekewa ukapata Roho Mtakatifu, lakini hata wewe mahali ulipo unaweza ukamwomba Roho Mtakatifu. Tajazwa Roho Mtakatifu ukiwa unaosha vyombo, tajazwa Roho Mtakatifu ukiwa unaandika darasani, tajazwa Roho Mtakatifu ukiwa unamsikiliza mwalimu pale anakufundisha, tajazwa Roho Mtakatifu ukiwa kanisani kwenye ibada, tajazwa Roho Mtakatifu ukiwa unamwimbia Mungu na kumbariki na ukiwa unaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu atajaa ndani yako na wewe utakuwa sehemu ya kujenga ufalme wa Mungu wetu. Nimefika mwisho kwa sehemu ya sasa. Niombe sasa. Baba Mungu, asante kwa ajili ya huyu msikilizaji wangu mtoto aliye na kiu na Roho Mtakatifu, na kuomba e Bwana wa mabwana ukamjaze kila mmoja, e Mungu mkuu, katika jina la Yesu, kila akuombaye Bwana sawa sawa na neno lako. Asante sana Bwana, wanafunzi walingoja siku 10 kujazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu siku ya Pentekoste ilikuwa haijafika, ambayo ndio ulisema siku za mwisho itakuwa siku za mwisho, utamwaga Roho yako juu ya wote wenye mwili. Baada ya siku 10 Bwana, wakiwa wanamuomba Roho Mtakatifu, siku ya 10, siku ya Pentekoste ilipofika, wakajazwa wote Roho Mtakatifu, na mtumwa wako Petro akasimama akisema, hili ni lile lililotabiriwa na Mungu ya kwamba itakuwa siku za mwisho nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo kama siku ya Pentekoste ilikuwa mwanzo wa siku za mwisho, tupo katika siku za mwisho ambazo Bwana ahadi yako iko angani ya kujaza Roho Mtakatifu kila aombaye. Nasi Bwana tunaomba, wasikilizaji wangu wanamuomba, wanamhitaji Roho Mtakatifu, namhitaji Roho Mtakatifu, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Miili yetu ni hekalu lako Roho Mtakatifu. Mjae kila mmoja anayekuomba, anayekutafuta, anayekusihi. Bwana mjaze Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Bwana ninashukuru kwa sababu wewe umefanya haya, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Ila tu nitoe angalizo, mtu anayemwomba Roho Mtakatifu ni mtu ambaye ameokoka, amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo na wewe kabla hujaomba Roho Mtakatifu, kwanza mkaribishe Yesu maishani mwako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwambie ya kwamba unamhitaji, na baada ya hapo mwambie nijaze Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Na jina langu mimi ni James Nko. James Nko jina langu. Ukitaka kunitafuta waweza ukanipata kwa 0688 688 882. Narudia hiyo namba 0688 688 882. Email yangu nko30@yahoo, oh sorry, @gmail.com.